Karibu mwanafamilia wa hengetv, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Karibu mwanamichezo katika matangazo ya moja kwa moja Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya pili inayowakutanisha Dodoma Jiji wakiwa nyumbani, na ikumbuke kuwa mpaka sasa Dodoma Jiji wanatumia uwanja wa Liti Stadium uliopo mkoani Singida. Mchezo huu unawakutanisha Dodoma Jiji na Tanzania Prisons, na ikumbuke kuwa mchezo uliopita wa Dodoma Jiji yeye alicheza na Mbeya City na kuchezea kichapo cha mabao 3-1, lakini katika upande wa Tanzania Prisons yeye alicheza na Singida Big Stars na kuchezea kichapo cha bao 1-0 akiwa ugenini. Na leo tunakusogezea matangazo ya moja kwa moja, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa, burudani safi inayokujia mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania utaipata vyema kabisa. Hii ni hengetv, na kuwa mwanafamilia bora wa hengetv kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili upate unachostahili katika upande wa soka, katika upande wa kabumbu. Na ukiangalia lineup iliyopo uwanjani mpaka sasa ya Dodoma Jiji kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku hii leo, namba 1 ni Kalambo Case, namuona Martin Agustino Kibacha Shoji Chambo Musin Kalihe Kihimbwa pamoja na Po. Katika upande wa substitution kuna Mgole, kuna Anderson, kuna Kiata, Mgalula Nkosi Hoza, Pongalema Mwatelema pamoja na Kipenya. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Dodoma Jiji kilichopo uwanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya leo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo ukiangalia kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Tanzania Prisons ambacho kipo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku hii leo ni kikosi hiki kilicheza dhidi ya Singida Big Stars katika dimba la Liti Stadium lililopo mjini ama katika mji wa Singida, mkoa wa Singida. Mpaka sasa ukiangalia mashabiki wamefurika kweli kweli kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu safi kabisa ambapo utapigwa hapa katika dimba hili la Liti Stadium Singida. Ni matumaini yangu kuwa mchezo utakuwa ni mzuri, mashabiki waliojitokeza kwa ajili ya kusapoti, na ukiangalia mashabiki walimisi sana soka ama pila ama soka biliani kwa muda mrefu mara baada ya msimamo wa ligi iliyopita kutamatika, na sasa rasmi tumeanza msimu 2022-2023 Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC. Matangazo haya utayapata mubashara kabisa popote pale ulipo. Timu zote zipo uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha pili, na sisi matangazo haya yanakujia mubashara kabisa popote pale ulipoendelea kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili mwanafamilia bora wa hengetv na upate kilicho bora katika upande wa soka na katika upande wa sports, michezo pamoja na siasa utapata vyema kabisa kupitia hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa. Tunaenda mapumziko mafupi kisha turejea mara baada ya kipenga cha mwamuzi kupulizwa, na sisi matangazo ya moja kwa moja yatakujia mubashara kabisa, ikiwa ni simulizi za sauti kutokea hapa katika dimba la Liti, ikiwa kutanisha Dodoma Jiji FC dhidi ya Tanzania Prisons. Hawa wote wametoka kupoteza mchezo wa raundi ya kwanza, hawana alama hata moja. Basi nani kujiuliza vizuri kati ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji? Maswali hayo yatajulikana majibu yake mara baada ya dakika 90 za mwamuzi kutamatika.